Roho yako imwabudu. Achia moyo wako ububujike mbele zake. Tamkia kile unachokitaka sasa kije kwa jina la Yesu. Kiamuru kwa jina la Yesu. Amuru unachokitaka sasa kije kwa jina la Yesu. Jina la Yesu sio kwamba linang'oa tu, lakini linapanda pia, linajenga pia. Jenga unachokitaka sasa, panda unachokitaka sasa kwa jina la Yesu. Rabaroshanda rabakoria rinda raba. Chukua Biblia yako tuendelee na somo la leo. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 24. Nitaanzia pale 32. Haleluya. Tumeshafika Mathayo 24. Tumeshafika Mathayo mlango wa 24. Haya, twende. Naenda kuanza ule mstari wa 32. Alafu nawe nitakuomba sehemu utasoma. Naamini tuko tayari. Msipomuitikia mchungaji anapouliza swali, nitajuaje kama tunaenda pamoja? Kama hujaa tayari unasema si bado, bado, nawapa muda. Ambao tayari hebu punga hivi. Haya. Naenda kusoma kuanzia mstari wa 32. Neno la Mungu linasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipua na kuchanua majani, mnatambua ya kuwa wakati wa mavuno uko karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yote, tambueni ya kuwa yuko karibu katika malango. 34, hebu tusome kwa pamoja watumishi wa Mungu. 1, 2, 3, go. 35, go. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao umetukirimia kwa ibada ya pamoja ambayo zawadi ya Roho yako Mtakatifu imekuwa katikati yetu na ndani yetu, akituhudumia kama ulivyopenda kutuhudumia. Kanisa likaendelea kujengwa, watoto wako wakaendelea kujengwa. Baba, tunakushukuru pia kwa kipindi hiki cha kutafakari neno lako ambalo tunaendelea kufundishwa na Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya kuendelea kuliimarisha kanisa na hasa nyakati hizi za mwisho. Tunakushukuru Bwana, naliweka kusanyiko ili mikononi mwako. Roho yako Mtakatifu aendelee kumfundisha kila mtu utu wake wa ndani, kanisa lako likilindwa na malaika wako watakatifu, kusiwepo na mwingiliano wowote, kuona ule utulivu unaotoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuwa tunajifunza ufahamu, kuwa na ufahamu wa nyakati za mwisho, na nikasema lengo lilikuwa ni kufanya watu wa Mungu waishi kwa ujasiri na kwa kiasi, na wakitembea katika wito Mungu aliowaitia kwa ujasiri pakusipo kusita, lakini katika hali ya kukesha kiasi kwamba Bwana ajapo wakati wote kulinyakua kanisa, una uhakika 100% za kunyakuliwa. Haleluya. Na tulifanya hivyo kwa sababu neno hili, kwa somo hili la nyakati za mwisho, kwa sasa mkubwa iko pia kwenye kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli.
Watu wengi huwa hawapendi kulisoma, washirika wengi huwa hawapendi kusoma hivi vitabu. Kwanza wakishaanza kuona kwamba nikaona mnyama ametoka baharini ana pembe 10, wanaanza kusema sasa umeshawahi kuona mnyama wa namna hiyo? Wanaanza kupata shida, wanaliweka pembeni. Kwa hiyo matokeo yake unaanza ukaja kukutana na watumishi wa Mungu mbalimbali, na sasa hivi tuna na mitandao. Alafu kama hujapata neno hili kwa utulivu katika kanisa, alafu ukaanza kurukaruka huku na huku na ukakosa utulivu na ukaacha kuifanya kazi ya Mungu na ukaacha kuendesha maisha yako. Ukasema ada inayomlipia huyu mtoto mpaka mimi sivai vizuri, na kumbe kurudi kwa Yesu ni hapo tu. Si afadhali tule tu, mbinguni hakuhitajiki degree. Alafu kamtoa mtoto shule, alafu wale walioendelea ukakuta wamefika chuo kikuu, yule wako yuko nyumbani, kisa hukupata uelewa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona katika neno la Mungu, Yesu alituambia itakujaje. Alituambia hivi, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikuwa wakila, wakinywa, wakifanya biashara, wakinunua, wakiuza, wakioa, wakiolewa, nyakati za Nuhu na nyakati za Lutu. Akasema kama ilivyokuwa kwa nyakati hizo mbili, halafu gharika ikaja ghafla, wakaingia wengine kwenye safina, wengine wakaachwa. Kule Sodoma Lutu akatoka, wengine wanaendelea kustarehe, kiberiti kikashuka. Akasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo maana yake nini? Akatuambia itakuwa ni kama kawaida. Itakuwa kama kawaida. Watu watakuwa wanachumbia, wanachumbiwa, wanafanya kila kitu kinachofanyika sasa hivi. Sasa alicho tutahadhari asema basi kesheni kila wakati na kuwa na kiasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunapita huko nyuma, kwa sasa sitarudi, natamani awamu hii ya kwanza ili somo nihitimishe leo. Alafu ni wape muda wa kutafakari yaliyoko kwenye mtandao, kwa sababu ilirekodiwa yote. Alafu ikifika kipindi tutaingia awamu ya pili. Awamu ya pili ndio tutaingia zaidi kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa natamani muda huu utoshe kulihitimisha kwa namna ile ambayo Mungu amenipa. Tuliona kwamba kuna miisho miwili sasa, kwa namna nilivyoongea pale. Tuliona kwamba kulikuwa na kalenda ya kanisa la Israeli. Na katika ile kalenda yao walibakiza miaka mingapi? Kama tunaenda pamoja. Miaka 7. Mungu akabonyeza button ya nini? Ya pause. Akapenyeza kipindi kingine cha mataifa cha miaka 2000. Amen. Tukasema kwa sababu kile cha Israeli kimesimama, kinasubiri kipindi cha mataifa kikiisha, alafu Mungu abonyeze ile button ya Israeli, miaka ile 7 ianze kutembea. Na tuliona kwamba miaka 7 itatawaliwa na mfalme mmoja anaitwa Mpinga Kristo, lakini atakuja kwa hila, ataangusha wafalme wengine, atasimama pale na mambo kama hayo. Hayo tutakuja kuona labda awamu ya pili. Lakini tukasema kuna mwisho wa kipindi cha kanisa. Kipindi cha kanisa cha miaka 2000 hakitakaa milele. Kuna wakati kitaisha na chenyewe. Tukasema sasa sisi tuangalie zaidi mwisho huu wa pili wa kanisa, wa kipindi cha kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hiki cha miaka 7 kanisa litakuwepo. Kanisa linalotembea na Mungu litakuwepo. Sasa kama halitakuwepo, kwa nini utumie muda mwingi kukisoma? Tutapitia juu juu tu kujua wenzetu nini kitawasibu sisi tukiwa kule juu. Lakini hatutatumia muda mwingi mpaka tukasahau kutumia muda wa kutosha kwenye kile kinachotuhusu. Haleluya. Na kwa hiyo leo nitaangalia kidogo dalili za mwisho wa kipindi cha kanisa, kwa sababu ndiko ambako tungetamani na sisi tupaelewe. Alafu pia tutaangalia kanisa lifanye nini. Kama dalili ndio hizo, kanisa lifanye nini? Kanisa liwe katika hali gani? Kwa Ndicho tutakachoangalia leo. Tukimaliza tutakuwa tumehitimisha hili somo kwa sehemu ya kwanza, alafu tutaweka pause kuendelea kutafakari ya masomo yako kwenye mtandao, wanaendelea kuyatengeneza ili yapatikane kwa ajili ya mtu anayetaka kwenda YouTube au namna yoyote. Haleluya! Hizi dalili ziko tatu nilizoziweka kwa ajili ya kanisa. Ziko tatu. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza nimeita dalili ya nyakati. Dalili ya nini? Ya nyakati. Tutaangalia nyakati mbili ambazo zinatusaidia kuona kwamba mwisho huu wa kanisa umekaaje. Dalili ya kwanza ni kuisha kwa kipindi cha miaka 2000 au kukaribia kuisha. Na dalili ya pili ni kukaribia kuisha kwa kizazi cha Wayahudi ambacho Yesu alisema hicho kizazi hakitapita mpaka mambo yote yataisha na yeye atakuja mara ya pili. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Hosea, Nabii Hosea mlango wa 6. Tumeshapata Nabii Hosea mlango wa 6, tumepata? Tumepata watumishi wa Mungu? Okay, nikisikia kimya namna hii najua bado watu wanapambana. Niliwaambia muwe mnaenda kwenye simu zenu, mnaotumia simu, unaenda settings, display, unaweka dakika nyingi, unaweka kama dakika 5 au 10, ili unapoacha tu isizime saa hiyo hiyo, isikuletee uhusi saa hiyo hiyo, ukute unaitumia kwa muda mrefu. Kuna Biblia zingine ni nzuri, zimesetiwa kiasi kwamba ukishaiwasha hiyo Biblia simu haitazima mpaka betri iishe. Sasa mkiweza kufanya settings za namna zitawasaidia. Okay, tumeshafungua wote. Okay, Hosea 6 naenda kuanza mstari wa kwanza pale. Na nyinyi nitawaomba mtasoma sehemu. Mstari wa kwanza anasema hivi, labda ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wanatamkiwa hukumu kwa mambo ambayo walikuwa wanaenda kinyume na Mungu. Haleluya. Sasa hapa nabii ni unabii huu. Nabii anasema hivi, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga majeraha yetu. Sasa hebu kama kanisa tusome mstari ule wa pili. 1 2 3 go. Mstari wa 3 nasema, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kutokea kwake ni namna gani? Yakini kama asubuhi. Naye atatujia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Mstari naotaka tuangalie kwa ndani zaidi ni hapa nakosema, baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni unabii ulitolewa, lakini wakati huo hamna mtu aliyepata ufahamu wa kimungu wa kuelewa hivi vipindi vilivyoongelewa hapa. Baada ya siku mbili kuna watu wanafufuliwa kutoka mautini, na siku ile ya tatu kuna watu wataishi na Bwana, wataishi mbele zake. Yaani Bwana atakuwa katikati yao na wale watu wanaishi mbele yao, mbele ya Bwana. Amen. Tutaangalia maeneo mawili ili nije nieleze vizuri zaidi huu mstari wa pili. Hebu twende Danieli. Danieli ni hapo nyuma tu ya Hosea. Danieli mlango wa 12.
Danieli mlango wa 12. Tumefika, ilikuwa ni nyuma tu ya Hosea pale. Tumefika watumishi wa Mungu. Natamani tuende haraka lakini tusiachane njiani. Mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemadari. Unajua hivi vitu navidokoa hivi, lakini ingekuwa sawa kama tungekuwa tumeanzia kule ambapo hapo Danieli alikuwa anatirika na huu ufunuo mpaka hapa. Lakini haijalishi, Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Danieli anatabiri, hamna mtu aliyefunuliwa kwamba kutakuwa na kanisa. Lakini yeye anapewa ufunuo wa kuonyesha kwamba kuna kipindi ambacho watu waliolala kwenye mavumbi, kwa maana ya wafu, watafanya nini? Watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watafufuliwa. Lakini Danieli huyu huyu anasema ya kwamba kuna Masihi mkuu atakayefunuliwa, na huyo Masihi mkuu akishafunuliwa atakatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Atakatiliwa mbali, maana yake atauawa na watu wake. Tuko pamoja? Sasa lile tendo la Masihi mkuu aliyetabiriwa toka wakati wa Danieli anakuja kufunuliwa, alafu watu wake wale wale wanamkatilia mbali, wanamuua. Lile tendo ni tendo ambalo limewaondolea uwepo wa Mungu. Ni tendo ambalo limewaacha katika hali ya kwamba hawana Mungu tena, na kwamba hawana Mungu tena, lakini pia hata hekalu ambalo Mungu alikuwa anakutana nao halipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Halipo tena kwa sababu gani? Halipo tena kwa sababu siku Yesu anakata roho pale msalabani wakati wanamuua, pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipopasuka ni wapi palionekana? Ambapo kwa utaratibu wa Mungu patakatifu pa patakatifu hapakutakiwa paonwe na mtu yoyote. Kwa hiyo Mungu asingebaki pale wakati pamesha achama, kila mpitaji anaona kule ndani. Maanake na Mungu aliondoa jina lake pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli ikabaki na hukumu ya kumkatilia mbali Masihi mkuu. Lakini wakabaki hawana Mungu kwa sababu hekalu walilokuwa wanakutana na Mungu wao limepasuka, maanake Mungu amelikanseli na ameshaondoa jina lake, wamebaki. Sasa huu nabii ukatoka ya kwamba baada ya siku mbili watafufuliwa. Maanake ufufuo utapita. Ni ufufuo namna gani? Ni ufufuo huo alioongelea Danieli, akasema wengi waliolala katika mavumbi watafanya nini? Watafufuliwa. Tumeanza kupata picha hapo, eh? Kwamba baada ya kumkatilia Masihi mkuu kwa kumuua, na Mungu kwa tendo hilo akaondoa jina lake katikati yao kwa kupasua kile kiambaza cha hekalu, wamebaki solemba, wamebaki yatima, wamebaki huku wana hatia ya kumwangamiza. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Naona nisikae sehemu moja sana, lakini kumbuka wakati Yesu anakata roho ilikuwa saa 9, eh? Nchi ikawa giza kuanzia saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9. Tetemeko la nchi likatokea. Halafu watu wakasema hakika huyu alikuwa nani? Wanasema hivyo kwa kujuta wakati amesha. Kwa hiyo kama huyu Hakika alikuwa mwana wa Mungu na wewe umeshamuua. Nini kiko juu yako? Si hatia? Si hatia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu nabii ulitoka ukija kwenye eneo hili, uliongelewa huko lakini ukuwa unalenga hapa. Baada ya kwamba wana hatia hiyo ya kumkatilia mbali Masihi mkuu, halafu hapo hapo Mungu ameshaondoa jina lake katikati yao kwa kupasua ile hekalu, wakabaki hawana Mungu kama Israeli. Sasa tokea wakati huo, neno la Mungu linasema katika hali ya kawaida baada ya Masihi mkuu kakataliwa, kama Mungu asingekuwa ameficha kitu, maana yake miaka 7 ya kipindi cha mwisho ingeingia ili Yesu arudi mara ya pili, si ndio? Si ndio kanisa? Lakini kumbuka Mungu alikuwa na siri yake moyoni ya kupenyeza kitu hapa. Na kumbe ndicho nabii anakisema, baada ya siku 2 watafanya nini? Watafufuliwa. Kile alichoongea Danieli, baada ya siku 2 watafanya nini? Watafufuliwa. Kwa Danieli ni kama alipewa picha kwamba baada ya kumkatilia Masihi mbali, baada ya siku 2 watafufuliwa, alafu siku ya 3 watapewa kibali cha kukaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Sasa Hosea ameongea juu ya hizi siku 2, lakini wengine hawakujua kwamba hizo siku 2 ziko wapi. Kumbe Mungu ilikuwa asimamishe ile ratiba ya Israeli ya miaka 7, apenyeze hapo ratiba ya mataifa, alafu hiyo ratiba kumbe ingechukua siku 2, alafu siku 2 ndio ufufuo ungefanyika ambao Hosea aliuona kwa jicho la kinabii. Haleluya! Hebu tumwadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Sasa hizi siku 2 zikoje? Hebu twende kitabu cha Raba Shanganda Rabakosia Handirobo Korianda Rabakasika Ohoho Rikabarashinda. Ni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu huu ujumbe tunaopewa sasa hivi. Haleluya! Tunapewa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu wa kufumbua maandiko na kutufunulia ndani kwa Roho Mtakatifu. Hebu twende waraka wa pili wa Haleluya, nampenda Yesu. Wangapi wanampenda Yesu? Hebu tumwadhimishe Yesu. Haleluya. Hebu tufungue waraka wa pili wa Korinto, wa Petro, sorry. Alafu mlango ni ule wa 3. Tuone kitu kidogo hapo. Hebu mstari wa 8 tuusome kwa pamoja. Wa Petro wa pili mlango ni ule wa 3 mstari wa 8. Naomba tuusome kwa pamoja. Amen. Tumefika eh? Okay, tusome. 1 2 3 go. Haleluya. Ngoja nirudie ili msikie pamoja. Anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili. Hapa anawajibu watu ambao walikuwa wanasema, jamani, mmesema Bwana anarudi, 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 anarudi. Mababu wamekuja wameondoka, mababu wamekuja wameondoka, mambo yako vile vile, afu mnatuambia anarudi. Sasa ndio anawajibu hapa. Anawapa ufunuo mwingine wa kimungu. Anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi? 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ndiko anakotupa lugha za kinabii zinavyotumika. Pale anaambiwa kwamba baada ya siku 2 watafufuliwa. Kumbe hizo siku 2 ni miaka mingapi? Miaka mingapi jamani? Kwa mujibu wa hili la Petro ni miaka mingapi hiyo? 2000. Na kama miaka 2000 baada ya kukatiliwa Masihi, ndipo unabii unasema siku 2 au miaka 2000 ndipo wafu watafufuliwa. Na sisi tunajua unyakuo unakuja kwa wafu kufanya nini jamani?
Unyakuo unakuja kwa watu kufufuliwa. Waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, ndipo tulio hai wakati huo tutakapobadilishwa mara moja na kuungana nao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na anasema baada ya kufufuliwa hiyo miaka 2000 ambayo ndio siku mbili hizo, maana yake kitapita kipindi tu, yani tutakuwa na Bwana. Si Biblia inasemaje kwa Thesalonika? Anasema kwa waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15 pale anapoeleza habari ya kufumba na kufumbua, watu wameshabadilishwa, watu wameshafufuliwa, alafu anamalizia kwa kusema na hivyo tutakaa na Bwana milele. Yaani ile tukishafufuliwa hivi au tukiisha kubadilishwa tutakaa na Bwana. Kumbe baada ya ufufuo tunasimama na kuishi mbele za Bwana kwa siku, kwa siku. Sasa na unabii kwa siku. Sasa hii siku moja ni miaka mingapi? Ambazo ndizo utawala wa Kristo hapa duniani wa miaka 1000, kwa sababu yeye ndio atakuwa mfalme, tutakuwa mbele zake na atatawala kwa siku nzima ya miaka mingapi? 1000. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ni dalili ya nyakati. Sasa tunapoangalia miaka 2000 toka Masihi alikatiliwa mwaka kama wa 30, wengine wanasema 27, wengine wanasema 30, haijalishi. Hebu tuchukulie miaka 30, sawa eh? Masihi alikatiliwa mbali na miaka 30, si ndio eh? Yaani mwaka ule wa 30. Ongeza hapo miaka 2000. Haraka haraka wana mahesabu. 2000 na kwa hiyo ina maana hizi siku mbili kimahesabu ni kama zinaenda kuishia mwaka 2000 na ngapi? Na 30. Hapo ndio watu wanaanza kusema sasa hapa nafanyaje? Lakini uwe na amani, ndio maana tunayaweka wazi ili tutembee katika utayari, si ndio eh? Lakini haisimami peke yake hiyo. Turudi pale Mathayo ambapo alituambia ya kwamba kuna kitu kingine Yesu alikisema pale Mathayo, na nitapaenda haraka haraka tu hapo kwa sababu naona kama hizi masaa nataka kuniishia sehemu moja tu. Pale tulikosoma kuja kwa mwana wa Adamu, si ndio eh? Wakati ameeleza huku juu ameeleza namna atakavyokuja, dalili zitakavyokuwa, shida zitakazokuwepo nyingi. Sasa anasema 33, anasema nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yote tambueni ya kuwa yuko karibu katika malango. Yaani yuko karibu kurudi. Dalili alizosema huko juu, si ndio eh? Sasa zile dalili zimechanganyikana. Kuna zile ambazo anakuja baada ya kipindi cha miaka 7, kuna zile anazokuja kunyakua kanisa. Sasa zimejichanganya. Kwa mfano, anakosema wawili watakuwa shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa, ni dalili za kunyakuliwa. Na lakini zile nyingine anazosema kwamba aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vyake chini, aliye shambani asirudie nyumbani, anaongelea ile miaka 7 ya mwisho. Amen. Na mengine yako tutakuja kuyaona baadaye. Haleluya. Sasa mstari wa 34 anasema, amin nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapofanya nini jamani? Yatakapotimia. Akagonga msumari wa mstari wa 35 anasema, mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Swala linakuja, mbingu na nchi zimeshapita? Kwa hiyo haya maneno ya Yesu aliyosema hapa kwamba kizazi hiki hakitapita, haya maneno yanasimama bado, si ndio eh? Si yanasimama bado. Sasa swali linakuja, kweli kile kizazi cha Wayahudi cha kumsulubisha Yesu, kile kizazi ambacho Yesu alikuwa anaongea nao kabla ya miaka 2000 iliyopita, hicho kizazi ndio kiko mpaka leo, bado kipo? Kwa jinsi ya kimwili bado kipo. Sasa ina maana Yesu alisema uongo? Haleluya.
Yesu hawezi kusema uongo, si ndio eh? Sasa ni mambo ya kimungu yanavyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize niende kwa haraka hapa. Ni kwamba baada ya hekalu lile kupasuka, Mungu ametoa jina lake na wale wako kwenye hatia kwamba wamemuua mwenye haki. Mungu alipobonyeza ile button ya pause ya kalenda ya Wayahudi. Amen. Tuko pamoja, mnanisikiza eh? Na kile kizazi, kuhesabu kile kizazi nako kulifanywa nini? Kulifanywa pause. Haleluya. Muelewe hapo, paingie ndani kwanza. Kwa hiyo wakati ana pause ile miaka 7 isiendelee, alipozi kila kilichokuwa kinahusiana na miaka 7. Alipozi ratiba ya mpinga Kristo, alipozi kizazi kile cha Wayahudi kuendelea, katika ulimwengu wa roho kama alifreeze kila kitu kikabaki, akasema nitakuja kurudi. Siku narudi ndicho kizazi kitaendelea, ndiko miaka 7 inayo itaendelea. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Baada ya hapo Mungu kawasambaratisha. Akawasambaratisha. Kwa sababu baada ya siku chache tu, wakati Mungu amesha cancel katika ulimwengu wa roho, baada ya siku chache wakafanya tukio moja ambalo ndio ilikuwa hitimisho, Mungu akasambaratisha. Wakampiga mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano wakati alipohubiri gombo ambalo sijawahi kuona gombo la mfano huo wa Stefano kwenye Biblia. Kweli kuna injili zimerekodiwa kwenye Biblia, lakini injili ya namna ya Stefano Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tukipata nafasi tuisome kwa pamoja. Wakampiga mawe mpaka akafa. Sasa wakati anataka kufa anasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama kuja kumlaki Stefano. Ndio wakachachama kwa hasira wakammalizia. Pale ndipo faraka ikaruhusiwa. Mtawanyiko, mparanganyiko ukatokea Israeli, kila mtu akakimbia kila sehemu yake. Raha ni kwamba Mungu anaporuhusu kitu kinakuwa na faida zingine pia, kwamba injili nayo inafanya nini? Inasambaa. Lakini ilikuwa haijawa ratiba ya Mungu kwamba injili iende, kwa sababu alikuwa anamwandaa mtume wa mataifa ambaye anaitwa nani? Paulo. Alikuwa hajamwandaa bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia pale wakaparanganyika, Israeli ikawa imesambaa. Na baada ya miaka ambayo haikuwa mingi, ile hekalu nalo likavunjwa, likachomwa moto na Jenerali Tito wa Mrumi. Kwa hiyo hekalu likawa halipo, na Mungu akaruhusu Waislamu wakaja kuweka na msikiti pale. Kwa hiyo Wayahudi wakasambaa dunia ngapi? Dunia yote. Wayahudi wakasambaa. Pakawa hamna taifa la Wayahudi tena. Wa Palestina, wa Ugari, wa Arabu wakaja wakakaa ile nchi yote. Wakaimiliki, wa Palestina wakaimiliki na watu wote, na taifa la Uyahudi likawa limefutwa, haliko pale. Kwa sababu Mungu amebonyeza button ile, ameipause kila kitu, akaingiza miaka 2000 kwa mataifa. Hebu tumadhimishe Mungu kwa hekima yake ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu alisimamisha na kizazi kila kitu, na wao kasambaa hawapo. Kwa hiyo hamna taifa, kukawa hamna taifa. Kuanzia wakati kukawa hamna taifa linaloitwa taifa la Israeli hapa duniani linalotambulika. Likabaki tu kwenye Biblia. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Ratiba ya Mungu ilipokuwa inaendelea kukaribia, Mungu akajua kuna kizazi nilisema hicho hakitapita. Kwa hiyo lazima nirudishe kila kitu kirudi mahali pake ili kizazi kianze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akachochea, ikafika ratiba wakati fulani Wayahudi, kwa sababu Mungu alikuwa anawalinda kila walikoenda walikuwa wanalindwa. Walikuwa wanalindwa ili wasipotee. Ikafika mahali watu wakaanza kusema, jamani, kuna ile taifa ambalo wanajiita ni Wayahudi. Tunawaona kila mahali, huku Marekani wamejaa na ndio wanaotupatia teknolojia, huku Ulaya wamejaa, kule wamejaa, kila mahali wametapakaa dunia nzima. Huku kwetu walikuwa wanatujengea chuo fulani, vyuo vikuu vingi huku Afrika walijenga Wayahudi, Waisraeli. Sasa chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Zambia na vyuo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ikafika mahali ikaanza kuwa tatizo. Wakasema liko taifa linaitwa Wayahudi, hivi nchi yao ni ipi? Wao wakasema kufuatana ratiba yetu, ramani yetu kwenye Biblia bana, eneo letu ndio hili hapa walikokaa wavamizi. Wakasema hamna. Hamwezi kuwaita wavamizi, nyie ndio hamna taifa kabisa, hamna ardhi nyie. Wakaanza kujadili kwenye vikao vya Umoja Mataifa mpaka wakafikia maamuzi. Afrika nayo inafanywa matukio jamani. Wakafanya uamuzi kwamba Israeli wapewe nchi ya Uganda. Wakae nchi ya Uganda. Sasa Waganda sijui wangekuja Tanzania na Kenya na wapi. Kwa sababu Mwisraeli angepewa ile nchi, si angewasambaratisha wale wengine wote akae mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kikao kikafanyika kwamba kwa uamuzi wa Israeli wapelekwe kwa wakaishi wapi? Uganda. Uganda iwe ndio nchi. Ili kero iondoke, kwa sababu moto ulishaanza kuwaka, kwa sababu Mungu anataka kuwarudisha kwenye eneo lao. Lakini kwa sababu Mungu siku alikowapeleka sio nchi waliopewa, wakakataa, wakaendelea kujenga hoja kupita kwenye Biblia, kwenye maandiko, kihistoria, wakaenda mbali sana. Angalia ndiko tuliko kwa sisi. Wakapambana mpaka likaamuliwa kwamba sasa tunatambua kuwepo kwa taifa la Israeli na tunaruhusu lirudi kwenye nchi yake, lakini sasa tutafute namna ya watu kusukumwa sukuma kidogo papatikane eneo, alafu na Wapalestina nao wakae eneo lao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa la Israeli likarudishwa na kupewa nchi yao na kutangaza taifa la Israeli mpaka linajulikana mpaka Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Hebu tumaadhimishe Mungu, haleluya. Sasa wakiwa sasa wameingia kwenye nchi yao, ni wenye nchi toka Abraham wamepewa hiyo nchi. Taifa la Israeli unajua limebarikiwa. Wamekaa pale kidogo, wameanza kupush huku na huku. Wanaanza kupush, wanaanza kuwasukuma, wanaanza kusukuma, wanaanza kuteka, wanaanza kuwasukuma. Nafikiri kama kuna sehemu ibaki ni kidogo sana. Mpaka ikatokea ile vita ya siku 6 alikomuumiza Misri. Haleluya. Sasa nisiende mbali huko. Sasa taifa la Israeli sasa limerudi kuitwa taifa mwaka 1940 na ngapi? Kwa hiyo Mungu akabonyeza batani ya upande wa kizazi. Kwa hiyo akasema hiki ndio kile kizazi ambacho Masia amesema hakitapita kwa sababu kiko kwenye nchi yake, ni taifa linalotambulika, limeruhusiwa kuwepo. Haleluya. Kwa hiyo kama wameanza kuhesabu kile kizazi kimeanza kutembea tena mwaka 1948. Kizazi ni miaka mingapi? Kwa haraka haraka tunaweza tukapita kwenye Biblia, lakini niwaambie tu kwa ufupi, kizazi kwa Biblia ni miaka 100. Kwa hiyo sasa kama kizazi kile hakitapita, siku ile imeanza mwaka 1948, kama hakitapita ni miaka mingapi inatakiwa ipite, isivukwe ili kiwe hakijapita? Si miaka 100 ya kizazi? Ukijumlisha miaka 100 ya kizazi hapa, elfu mbili na ngapi? 2048. Kwa hiyo inatakiwa ili kizazi kisivukwe kama Yesu alivyosema, inatakiwa mwaka 2048 usifanye nini? Usivukwe. Kwa sababu ukivukwa sasa si kizazi kimevukwa. Kwa hiyo tuna taarifa hizi mbili tunaziangalia. Taarifa ya unabii wa Hosea inatupeleka 2030. Taarifa ya kizazi hiki kisipite inatupeleka 2040 na sasa wengine wameshaanza kusema afadhali hata hii 48 bwana. Hii ndio tushike. Haleluya! Wangapi wamepata kitu hapo? Tumshangilie Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Haleluya.